Maonesho ya kimataifa ya bidhaa za kisasa zilizoundwa kwa teknolojia ya hali ya juu yanaendelea jijini Beijing, China. Miongoni mwa vivutio vya maonesho hayo ni Govy Aircub, teksi ya kuruka yenye viti viwili iliyozinduliwa na kampuni ya GAC. AirCab ina uwezo wa kuruka umbali wa kilomita 30 katika urefu wa mita 120. Maelezo zaidi katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
GAC Group inapanga kuanza majaribio ya matumizi ya Govy Aircub katika jiji la Guangzhou, mji mkuu wa mkoa wa Guangdong kusini mwa China, kufikia mwishoni mwa mwaka huu, huku usambazaji kamili ukitarajiwa kufikia mwishoni mwa mwaka 2026. Katika siku zijazo, abiria wataweza kuagiza teksi ya angani kwa njia ile ile wanavyoweka oda ya teksi mtandaoni. Kwa kipekee, mchakato wa utengenezaji wa gari hilo umeunganishwa sana na mnyororo wa ugavi wa magari.
70%的核心部件跟我们智能网联电动汽车的供应链的集成技术是共通的。
Asilimia 70 ya vipengele vyake vya msingi vinatumia teknolojia sawa zinazotumika kwenye minyororo yetu ya ugavi wa magari yaliyounganishwa kiakili.
我们基 于航空的高安全 的要求来重新整合我们汽车的供应链。那它也继 承了汽车 供应链这种电动化、智能 化、 网联化、共享 化的这么一个 特点。
Tumejenga upya mnyororo wa ugavi wa magari ili kufikia viwango vya juu vya usalama wa kiwango cha anga.
Roboti ya kisasa ya kizazi kijacho iliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya mahitaji yanayokuwa kwa kasi ya matengenezo ya vituo vya data pia imezinduliwa kwenye maonyesho hayo na kuvutia hadhira kubwa. Ikiwa na mkono wa roboti wenye uwezo wa kuzunguka kwa nyuzi 360 na moduli 4 za ufuatiliaji, kipima kelele, kamera, mfumo wa kuona wa AI wa viwandani na kipima inaweza la binadamu kufuatilia mazingira na kusimamia mali saa 24 kwa siku, hivyo kupunguza gharama na kuongeza ufanisi katika sekta ya nguvu ya kompyuta.
把人从恶劣的工 作环境里边 把它解放出来，可能从成本上我 们能优化80%，就是大幅 度的降低我这个日 常的运维的投入。
Inawaondolea binadamu kazi katika mazingira magumu, inapunguza gharama hadi asilimia 80, ikipunguza sana mahitaji ya shughuli za kawaida za uendeshaji na matengenezo. Katika siku za hivi karibuni tumekutana na waendeshaji wengi wa mawasiliano na wateja wakubwa wa vituo vya data.
最 近也接触了很多的这个运营 商和 大的数据中心的客户啊。今天 在这 个链博会期间，也 有很多海外的客 户对 这个机器表 示了极大的兴趣。
Leo kwenye maonyesho, wateja wengi wa kimataifa pia wameonyesha hamu kubwa kwa roboti hii.
Bidhaa nyingine bunifu iliyoko kwenye maonyesho hayo ni gari la mfano lililowekewa mfumo wa gurudumu wa hali ya juu unaoruhusu kusogea kwa upande na kugeuka bila mzunguko. Mfumo huu unachanganya breki, kuendesha, kugeuza na kusimamisha kwenye muundo wa moduli, jambo ambalo hupunguza gharama kwa kiasi kikubwa kwa magari yanayojiendesha yenyewe.
这个场景呢，实际是最适合 无人 驾驶的车辆。
Hii ni suluhisho bora zaidi kwa magari yasiyoendeshwa na binadamu.
安装了 自动轮以后呢，它的配件 减少了40%，重量也减轻了30%，包括成 本也 会降低30%的。
Kwa magurudumu ya kiotomatiki, gari hili linapunguza vipengele kwa asilimia 40, linakuwa na uzito wa chini kwa asilimia 30 na gharama yake ya jumla hupungua kwa asilimia kama hiyo.
现在 我们 已经跟国内几家 车厂 在开发新能源样车了，已 经在目前是在路试阶段。
Tayari tunashirikiana na viwanda kadhaa vya ndani kutengeneza magari ya mfano ya nishati mpya, yaani magari yanayotumia umeme ambayo yako kwenye hatua ya majaribio barabarani, na magari ya uzalishaji mkubwa yanatarajiwa kufikia sokoni mwishoni mwa mwaka wa 2026 au mapema mwaka 2027.
最快的话，应该在明年年底 吧，或者27年 年初就 有量产了。国内几 家车厂在 开发新能源样车了，已经在目前是在 路试阶段。最快的话，应该在明年年底吧，或者27 年年初就有量产了。